Muulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema mshike mkono mwenzako umuulize, wewe uliiba ngapi? Tangu uibe zimefika ngapi? Tangu uibe zimefika ngapi? Mwenye mali amejua. Ndio maana leo anawalaumu, anasema munaniibia tena zaka na dhabihu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio wale wasikiao lakini hawataki kutenda, maana ni waizi.
Waizi.
Malizia, endelea hapo.
Tumekuibia kwa namna gani?
Kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Alafu
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
nyinyi mmelaaniwa kwa laana,
maana mnaniibia mimi.
maana mnaniibia mimi ni wabaye. Kila mtu hupewa na Mungu, na unapomwibia Mungu unajilaani.
Aha.
Hata usiposema amen.
Amen.
Na usifikiri Jumapili ijayo siko, niko hapa. Hivi wiki huu mwezi mzima niko hapa.
Amina.
Nataka nipige randa ya kutosha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ili mtoke kwa laana mrudi kwa baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi mmelaaniwa. Biblia inanena nyinyi mmelaaniwa. Ndio maana unapata mtu anafunga, anauliza Mungu, ananena, lakini akienda kazi hakuna.
Yeah.
Ana laana, maana alikula zaka na dhabihu.
Yeah.
Waombezi nao wanaingia kwa maombi, wanene na lugha zote wamalize, hakuna kufunguliwa, maana ni mwizi.
Wizi. Wacha wizi.
Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea pale.
Naam, taifa hili lote. 10. Leteni zaka kamili,
Leteni zaka kamili, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mukanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawamwagieni baraka
asema Bwana wa majeshi, jue kama sitawafungulia ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiweko nafasi ya kutosha au la.
ya kutosha au la. Unajua, ngoja nikwambie, tumemjaribu Mungu kwa muda mrefu.
Sema.
Umefika wakati tukamrudie Mungu, tukakubali kufanya vile Mungu anasema kwa sababu ya manufaa yetu.
Amina. Amina. Yes.
Ni kwamba Mungu hana hasara, alituma mwanawe akafa na akafufuka, wameketi pamoja.
Aha. Aha.
Mwenye kuhitaji ni nani?
Ni mimi.
Sasa utafanyaje usipofuata njia za Mungu? Ndio maana anasema leteni zaka kamili ghalani.
Amina.
Ni mwizi. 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 Muulize mwenzako mwizi. Wewe mwizi wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kazi yake anakuja asikie, lakini hatendi. Yeye kazi yake ni kusikia. Tena ikifika Ijumaa anaanza kuuliza wenzake, kesho hebu uonaje neno la juzi lilikuwa tamu? Kesho itakuwa twende, twende tukasikie kama kuna lingine, twende twende.
Aha.
Sasa ikifika saa 3 asubuhi na kipochi chake anakuja asikie, lakini hatatenda.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kama ni dhabihu amewacha nyumbani, kama ni zaka amewacha nyumbani, na si mali yako, ni ya Mungu, umeiba.
Amina.
Unaniangalia, mpe mkono mwenzako, mwambie wacha kuiba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema leteni zaka kamili ghalani. Lete zaka kamili ghalani. Mkanijaribu kwa hicho kidogo, mukaone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamiminia baraka, hata mkose mahali pa kutosha kuhifadhi.
Amina. Aha.
Wangapi wana bahasha ya fungu la 10 hapa?
Beba mkono kama unayo. Teremusha. Wangapi hawana? Sasa huku huko na huku huko, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi waliziweka mfukoni? Wale hawana bahasha, nimeona mmoja tu. Wangapi hawana bahasha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9 hapo ndani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hatari imepatikana, tunamwabudu Mungu kama mtu wa kawaida. Tunajisahau sisi ndo wahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu wewe ni mhitaji, lazima ukubali kuenda vile Mungu asemavyo. Haya, soma 32 Ezekiel. Soma 32. Nilikuwa nataka niwachanganyie hapa. Unajua ukipika biriani mpaka uchanganye vyote, ndo harufu ya manukato hicho, ndo tamaa ya kula nayo ipatikane.
Amen.
Soma hiyo.
Soma 32.
32. Yaani 33, 32.
Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana.
Na tazama, Yaani mtumishi wa Mungu ama wahubiri wamekuwa kama wimbo mzuri kwa washirika. Endelea.
Wa mtu
Wa mtu, nunua miwani. Nunua miwani. Ama uende kwa daktari wa macho.
Wa mtu mwenye sauti ipendezayo.
Wa mtu mwenye sauti ipendezayo.
Awezaye kupiga kinanda.
Awezaye kupiga kinanda Vizuri.
vizuri. Maana maneno yako.
wasikia Wanasikiliza maneno yako.
Lakini Hawayatendi.
hawayatendi. Sasa umekuwa mpiga kinanda mzuri, muimbaji mzuri, ukianza kuimba wanasikia, wanaimba, wanaruka nao, wanapiga na vigelegele, lakini hawatarudi watende ulivyowaambia.
Aha.
Hawajasikia. Soma tena. Soma tena.
Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana.
Na tazama, Wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana.
Wa mtu mwenye sauti ipendezayo.
Wa mtu mwenye sauti ipendezayo. Ndio maana kila Jumamosi wanaambiana kesho ni kanisani, sitaki kutatizwa, nataka niende nikasikize ule wimbo wa yule mtu aimbaye. Na watapiga pasi hata usiku wa manane, maana wanakuja wakusikilize wewe, lakini hawatatenda.
Aha.
Kuna wengine kule nyuma wamekasirika. Bwana asifiwe huko. Lazima ubadilike.
Lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwaambia tunakesha kila Ijumaa hawaji, si kwamba hawakusikia.
Wamesikia.
Biblia inasemaje? Wanasikia lakini hawatatenda.
Tenda.
Amina. Muulize mwenzako, ulisikia mara ya kwanza lini? Mbona hujatenda? Shike mkono nawe, mshike mkono, mwambie mara ya kwanza ulisikia lini? Mbona hutendi?
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Soma tena mstari wa 32. Ni mzuri huo.
Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana.
Na tazama, Umekuwa kwa wimbo mzuri
wa mtu mwenye sauti ipendezayo.
Mtu mwenye sauti ipendezayo.
Awezaye kupiga kinanda vizuri.
Awezaye kupiga na kinanda kizuri.
Maana wasikia
Maana wasikia maneno yako,
maneno yako, hawayatendi.
Kwa hivyo Mungu akawa anatutahadharisha, usisikie uchungu ukaona hawajasikia, wanasikia hawa, ni kutenda hawatendi.
Ndio.
Hawa
Hao
wanasikia lakini hawataki kutenda.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwao tumekuwa watu wa kupiga vinanda, waimbaji, watu wa kutengeneza wimbo mzuri. Wao wakija ni kusikiza, lakini kutenda hakuko.
Hawatendi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hapo ndipo tunafeli, maana mahitaji yetu yatatolewa na neno tunalolitii na kulitenda. Tazama, Malaki amesema tumelaaniwa kwa laana. Na ukitaka kutoka kwa hiyo laana itokayo kwa Mungu ni ubadilike, utoe zaka kamili ghalani.
Amen.
Kuna watu ukiwapa bahasha ya fungu la 10, Januari anatoa na anatoa Agasti na anatoa Disemba, amemaliza.
Amina.
Mwaka ni miezi mingapi?
Miezi 12.
Halo?
Yeah.
Hamjui hesabu ya mwaka tena leo?
Miezi 12.
Nauliza, mwaka ni miezi mingapi?
Miezi 12.
Anatoa miezi 3, ameiba miezi mingapi?
Ameiba miezi 9.
Ni wewe ama ni nani? Utaacha?
Acha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine havihitaji ufungiwe na kuombewa. Vitu vingine ni ukatii na utende na ufunguliwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utii, ufanye na ufunguliwe.
Amen.
Watu watafunga sana. Kuna mhubiri rafiki yangu wanampenda, ingawa na muda mrefu simuoni. Alikuwa pale Maweni Kongowea, alikuwa anajiita Mshipa wa Ngiri. Kama mshatembea krusedi zake, alikuwa anatangaza kabisa, akionekana nasikia Mshipa wa Ngiri ulienda, ulienda, ulienda. Hiyo ilikuwa kama ndo fashion yake, ama si mnaita signal yake, eh? Watu, Mshipa wa Ngiri ulienda. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Mimi nilijaribu kuuliza, alikuwa na mshipa mpaka trouser zake akishona, alikuwa anashona zile pana huku kidogo ili zibebe mpira wa watoto. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na akapimwa na madaktari, akapelekwa na wapi, waombezi wakaweka mikono, hakuna kilichotendeka. Mara ya mwisho alienda na bahasha yake ya fungu la 10 madhabahuni, akaweka na mshipa ukayayuka, akarudi kama katoto kachanga.
Amina.
Ndio maana akawa anaitwa Mshipa wa Ngiri.
Amina. Yeah.
Na anajibu, ulifanya nini?
Ulienda.
Huenda na wewe una wako
Yeah.
Mshipa ni ule ugonjwa uliokukatalia, yale matatizo yaliyokukatalia, ile ndoa yako inayoyumbayumba, huenda haihitaji maombi. Mtiifu.
Amina.
Hawataki kusema amen.
Amen.
Wamekasirika.
Waambie hivyo.
Hata ukasirika nitakuombea tu leo. Maana wewe ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilifika Migumo Mili nikakuta wamerogwa. Hii programu yangu ya kutembelea makanisa yetu ni ya muhimu. Nilikuta wamerogwa. Ushawahi kuona watu huko wanaimba na huko watu wanapiga story? Watu wenyewe ni 15, alafu hao 15 watatu wanaimba, wengine wanapiga story. Bwana Yesu asifiwe. Nikaviangalia hivi, sivyo nijuavyo hivi. Wakiingia kwa maombi wanaomba ni wawili. Nikavitazama, hapana, sivyo. Kwani nilingoja mgeni akaribishwe? Nilijikaribisha.
Amen.
Maana niliugua mpaka nikasikia hapo nimefika, singoji tena. Nikasimama nikaambia, hebu amkeni nyote, amkeni nyote. Wakashangaa, ala, lizee limesimama lenyewe. Nikaambia amka nyote na mje hapa mbele haraka. Kuambia hivyo, mmoja akajambia akanisimamia ati
Shetani mguu mmoja.
kumbe wametumiwa pepo wa mguu mmoja na mchawi mmoja, wanamjua wenyewe, anajiita Kitumbo.